Akitoa elimu ya matumizi ya pampu za umwagiliaji maji kwa wakulima wa mboga mboga na miti ya matunda wa wilaya ya Kaskazini B katika skuli ya sekondari ya Donge, meneja wa shirika la Kickstart International la utengenezaji wa pampu za Money Maker, Bibi Arabia Mahmud Ali amesema lengo la kubuni pampu hizo ni kutaka kumnyanyua mkulima na kutokomeza umaskini hapa nchini.
Kubuni hii pampu tuliitengeneza kwa maana ya kwamba iwe ni nyenzo ya kuweza kumsaidia mkulima yule ambaye anataka kujikwamua kutokana na hali duni ya maisha, atoke aondokane na ile dhana ya kukaa na kutegemea mvua inyeshe ndipo aende shambani aende akalime, hali ya kuwa tayari kuna vyanzo vya maji ambavyo anaweza akavitumia kwa ajili ya kuweza kumwezesha kuzalisha kwa kipindi chote cha mwaka.
Katibu wa Jumuiya ya Wakulima wa Minanasi Bwana Haji Khamis Vuai akizitaja baadhi ya changamoto zinazoikabili jumuiya yao ni pamoja na ukosefu wa maji na ughali wa pembejeo ndiko kunakorudisha nyuma shughuli za maendeleo yao.
Pembejeo zinauzwa ghali sana, ukatazama madawa, mbolea na baadhi ya vifaa vya kilimo. Lakini ukagusia swala la kilimo, pembejeo ya mbolea ndiyo inayouzwa ghali kuliko zote, kwa sababu pole ya mbolea kwa bei ya kawaida haipungui shilingi 50,000 unamuuzia mkulima wa kawaida. Na kama hawa watu wa wakulima wa minanasi, mnanasi unachukua miaka 2 ndio ufikiriwe kuzaa. Sasa ni ghali sana.
Shirika la Kickstart International limeamua kutoa elimu kwa wakulima kwa lengo la kusaidia katika kurahisisha kilimo cha umwagiliaji maji. Nikiripoti mimi ni Rukia Hamdan wa ZBC.